Ana maneno mazuri ya kutuambia. Hebu kwanza tumshangilie alivyovaa hilo gauni na kampochi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Kwa majina anaitwa Jemani Japhet. Nimesimama kumshukuru Mungu ibada ya Jumapili.
Kwa lipi? Sawa.
Wakati baba anatuambia tupite mbele na yale mahitaji tunayashikilia mkononi, wakati anaanza kuomba,
Sasa si ungekuwa nayo tukawa tunayaona. Sasa unatuambiaje? Anajaribu kutuambia nini?
Wakati baba anaomba akasema tuanze kuyatazama yale mahitaji.
Na wewe
Yatazama, baba anaendelea kuomba, yaani kama mkononi mwangu nilikuwa nimeshikilia kama kitu kizito, yaani kama jiwe nimeshikilia mkononi. Nikijaribu kuliachilia kwamba lidondoke chini, siwezi kuachilia, yaani siwezi, ila natamani sana niachilie, maana nilikuwa nimeshikilia kitu kizito. Nikaendelea hivyo, yaani wakati nashikilia nasikia kitu kizito kifua changu, kama mnavyojua mapulizio yanavyopuliza yanazidi kuongezeka, yaani kifua changu nilikuwa naona kinazidi kupanuka kiukubwa kabisa. Nikasema hii ni nini? Sikuelewa.
Hicho tu kifua hicho.
Ndio.
Sawa. Kilikuwa kinapanuka kuelekea wapi?
Kinazidi kuongezeka.
Unasikia kuongezeka.
Ndio.
Safi kabisa.
Ninamshukuru Mungu Ndani kwa ndani.
Hiyo ni ndani kwa ndani.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, nilipotoka hapa Jumapili, mume wangu alinipigia simu akaniambia ameweza kuongeza kiwanja kingine. Kwa sasa hivi tuna viwanja viwili na tunachojenga cha tatu. Namshukuru Mungu.
Viwanja viwili na mnachojenga ni cha tatu. Si ni Yesu tu achapiwe hata makofi.